Kama njia mojawapo ya kuimarisha mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, Chuo Kikuu cha Pwani kwa ushirikiano na Coco FM pamoja na wadau wengine wa mazingira wameshiriki zoezi la upanzi wa mikoko katika kijiji cha Kibokoni, wadi ya Kibarani, kaunti ya Kilifi. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Pwani Profesa James Kahindi pamoja na viongozi wengine wa chuo hicho ambao wameongoza zoezi hili wanasema wamefanikiwa kupanda miche 2500 huku wakieleza umuhimu wa kutunza mazingira.
Tumepanda miti aina ya mikoko ambayo tunatarajia itakuwa ili iendeleze mambo ya carbon sequestration, carbon credit na pia ituletee mvua na iimarishe mazingira yetu. Hii ni jambo ambalo Pwani University imeweka kipaumbele kuangalia mazingira na kuhakikisha kwamba tunapata manufaa yote kuanzia mvua, hewa safi na vitu kama hivyo.
Miti ni muhimu na mikoko ni muhimu zaidi kwa sababu tuna kile tunaita ecosystem service. Miti inatupatia hewa safi, miti inatupatia malighafi za kujenga nyumba, inatupatia mbao, inatupatia usafishaji wa mazingira. Kwa hivyo miti ni muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Ningependa siku ingine tukirudi tutapata pia wazee pia waungane pamoja na kina mama, sababu kulinda mazingira tunahitaji familia mzima.
Uhifadhi na ulindaji wa mazingira sio jukumu la mtu mmoja, sio jukumu la taasisi moja, lakini lazima watu washirikiane, lazima taasisi zishirikiane ili kufikia hayo malengo.
Patience Manga Maranga ambaye amezungumza kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Pwani amewasihi wanafunzi wenza pamoja na vijana kujishughulisha na masuala ya utunzaji wa mazingira badala ya kuachia wazee na asasi husika, kwani ni jukumu la kila mmoja kutunza mazingira.
Kama wanafunzi ni furaha yetu sana tumeweza kuwa involved katika hii initiative. Maana sisi kama vijana tunajua kidogo sasa hivi vijana kuweza kuwapata si rahisi, lakini sisi tumeona kwa vile tunapenda mazingira tuje tujumuike na wakazi wa huku, lakini pia na washikadau wengine ili kuweza kuhifadhi mazingira yetu. Mimi wito wangu kwa wanafunzi wengine labda ningewaambia kuwa wazidi kusupport hizi initiative, unaona? Sana sana wanafunzi wengi unajua ni vijana. So kidogo katika initiative kama hizi, kwanza kama iwapatii pesa, anaona mbona niende kuharibu muda wangu huko. Lakini pia ningependa kuambia maybe hao manufaa utayaona kwa sahi, lakini hapo hivyo vizazi vijavyo vitaweza kuona mazingira. Na unajua sasa unaona vile hali ya anga imezidi kuchafuka, sasa mazingira yetu yamezidi kukaa yaeleweki. Lakini ningependa sana kuambia vijana mjitolee sana, mkisikia wito kama huu wa kuhifadhi mazingira mje kwa wingi, mjitolee kwa wingi na muweze kusupport initiative kama hizi. Lakini pia muweze pia kuform chama zenu ndogo ndogo ambazo zinaweza kutunza mazingira, na nadhani pia manufaa yake mtazidi kuyaona.
Nao baadhi ya wakazi wa kijiji hiki cha Kibokoni wanasema eneo hili lilikuwa limeharibiwa kutokana na ukataji wa miti kiholela, ila kupitia upanzi wa miche mazingira yameanza kuimarika tena na viumbe wa baharini wameanza kuongezeka ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Sehemu yetu ilikuwa imeharibika kabisa, ilikuwa imekatwakatwa na hao wazee wetu wa huko nyuma, ikawa hata hakuna miti. Na tulipoanza tu kujihusisha na hii mambo ya kikundi, tukawa tunajizoesha ili tusije ikaharibika yote. Hata hii mikoko ambayo mnaiona hapa yote tulipanda wenyewe.
Mimi kama kijana, huu upandaji ni kama tumeushikilia kwa moyo, kwa sababu tumeona mazingira tukiwa wadogo kwamba alikuwa hayafai. Samaki kupatikana hapa karibu ilikuwa vigumu, na saa hii vile ambavyo tulipanda kwa wazee wetu walianza 2011 mpaka saa hii tunaona mabadiliko, kwa sababu hata mbegu za samaki tunapata hapa karibu.
Kwa upande wa maafisa kutoka shirika la uhifadhi wa misitu eneo bunge la Kilifi Kaskazini wakiongozwa na Uleo Steven wametoa wito kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi pamoja na Wakenya kwa jumla kukumbatia upanzi wa miche na utunzaji wa mazingira na kutoa onyo kwa wale ambao wana hulka ya kukata miti kiholela.
Ile sheria ya Forest Conservation and Management Act 2016 inasema ya kwamba tujumuishe jamii na washikadau wote katika kupanda, kulinda na kuitunza misitu yetu. Hivi majuzi tu Rais ametuwezesha akatuongezea askari wa kulinda, askari wa misitu wa kulinda, na pia ametuwezesha kuajiri afisa zaidi ambao wanasimamia kila sub county Kenya nzima.
Hivyo ni jukumu letu sote kama wananchi na washikadau wote kwa ujumla, tushirikiane katika kulinda, Kupanda na kuhifadhi misitu yetu kwa pamoja.
Haya yanajiri huku wananchi wakisisitizwa kuhakikisha kwamba wanakumbatia upanzi wa miche nchini, huku taifa la Kenya likitarajia kupanda miche bilioni 15 ifikapo mwaka 2032. Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.